Yesu kwa makofi. Haya ya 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 ya. Reketereboshi karabori. Ra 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 ra. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu aliye hai.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ah, sijui nianzie wapi. Haleluya.
Amina.
Naomba nishuke hapa. Jiwe lazima kitaeleweka, wapende wasipende, hapa patachimbika kwa jina la Yesu. Ninasema kwamba ni lazima kitaeleweka.
Haleluya.
Ndio kwanza mwanzo naanza risekereboshika, nasema lazima kitaeleweka, wapende wasipende.
Yes.
Amen.
Acha moto wa Kristo wake na ijulikane tunaye simba wa kabila la Yuda.
Amina. Jina la Bwana.
Unajua kuna watu wengine hawaelewi. Amen. Haina haja ya kuomba, wengine wameshaomba. Ninaamini watumishi wa Mungu wapakwa mafuta ya Mungu wameshaomba. Bwana Yesu apewe sifa. Rekebisha vizuri hizo maiki zisiwe na frequency interference. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mwambie jirani yako, mwambie kwamba hakuna jiwe litakalosalia katika hiki kijiji cha Majimoto. Nasema hakuna jiwe litakalosalia. Wale waliokuwa na kuwazia mabaya, mwisho wao ni leo. Waliokuwa na kuwazia mabaya, nasema mwisho wao ni leo. Haya ya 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 ya. Yaani nimesafiri karibia kilomita 900 afu nimbakize mchawi? Haiwezekani. Nasema leo nitabomoa na kusaga saga, nitaponda ponda, vyote vilivyojificha vitakuwa wazi leo. Nasema hakuna wa kukuzuia kumwona Jehova aliye hai. Ni nani wa kukuzuia? Nasema ni nani wa kukuzuia usimuone mfalme wa Mungu? Nani wa kukuzuia? Yuko hapa kukuzuia? Riseketereboshikabo. Haleluya. Ni mtumwa wa Kristo ambaye amekuja katika kijiji cha Majimoto. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, ninawapenda sana kama jinsi Mungu anavyonipenda mimi. Haleluya. Ujumbe nimepewa na Mungu direct. Bwana Yesu apewe sifa. Na nimeona kwamba nisiende sehemu nyingine bali niende pale ambapo nimezaliwa mimi, kwa sababu kuna watu wanatakiwa kuokolewa roho zao. Siwezi kwenda mbinguni nikakuacha ambaye mpendwa wa Mungu. Ndio maana jioni ya leo nimekuja kama kuhani wa Bwana kuja kusambaratisha vinyamkela vyote vilivyokuwa vimekuzuia.
Amen.
Leo ninaenda kuving'oa, naenda kuvisambaratisha.
Amen. Amen.
Leo vitaachia kwa jina la Yesu.
Amen.
Waliokuwa wanasema kwamba tunabibu, sasa tunawapigia kwa jina la Yesu.
Yes, Lord.
Nasema leo ataanza kuanguka mmoja mmoja.
Amen.
Worisekebo.
Hallelujah.
Mwambie mwenzako kwamba ndo anaanza.
Ndio anaanza.
Mwambie hapo ndo anaanza.
Ndio anaanza.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alafu habari ni kwamba siishiwi nguvu. Haleluya. Yaani jinsi inavyozidi kuendelea ndo zinasogea, kwa sababu ni Mr.
Amen. Yes.
Full Charge. Bwana Yesu asifiwe.
Yes, Lord.
Achaga kabisa.
Tunaye Roho Mtakatifu.
Kuna watu ambao tayari tumeshavurugwa, tumeshaumeza Yesu ndani, tukimtapika tunamtapika mzima mzima, hakuna mtu akubisha.
Yes. Amen.
Haleluya.
Oh, Yesu ni Bwana.
Sikiliza nikwambie, nakupa dakika moja ya kuweza kumtumia mtu ambaye unamjua kwamba ana shida aje mahali hapa leo.
Amen. Amen.
Mwambie akuje. Bwana Yesu apewe sifa.
Sogea kwa Yesu wewe mwenye shida.
Mtumie tu message mbalimbali, na kama uko mbali na viwanja hivi unasikia sauti hii, muda ni wako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Alafu kesho tunaanza mapema kabisa saa 8 kamili. Haleluya. Ili wale wanaokesha kwa waganga na sisi tunakesha kwa Yesu, wakipeleka washekerebo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wanapeleka mbuzi mweupe kwa waganga, sisi tunachukua huyo mbuzi mweupe tunamchinja, tunakula nyama, alafu mifupa tunawapa wao. Resekebose.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Fungua kitabu chako cha Biblia, alafu shike daftari lako na peni uweze kuandika vitu ambavyo nitavileta leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu Ambacho nataka niwaambie jioni ya leo, ninajiamini 100% kwamba Mungu anakupenda sana. Ninachoniwaambia kwamba jioni ya leo kwamba Mungu anakupenda sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe achana kwamba na watu jinsi ambavyo wanakusema, lakini unachotakiwa kujua kwamba Mungu anakupenda sana. Achana kwamba na stress za kuachika kutoka kwa mume wako, unachojua kwamba Jehova aliye hai anakupenda. Acha kunyanyasika wewe, hata kama huna mtoto hapa hivi utazaa tu. Haleluya. Sijui kama kuna watu wananielewa.
Amen.
Wale wenye magonjwa sugu na nataka magonjwa makubwa makubwa. Usiniambie kwamba unaumwa mafua. Haya mafua ni dawa tu ya machenzo, unakula unapona. Nataka wenye ukimwi, wenye kansa, wenye kisukari, ndio naotaka watu wakubwa wakubwa, kwa sababu sitaki vitu vidogo vidogo. Mimi ni mtu mkubwa wa Mungu, nataka vitu vikubwa. Haleluya.
Amen.
Achaga kushangaa ukiona bajaji ujue umeingia mjini wewe. Nakwambia kwamba lete watu wenye ngoma, lete watu, nataka magonjwa makubwa makubwa waje hapa. Unaniletea kwamba mgonjwa anauma mafua? Hapana. Mletee watu wenye kansa, mletee watu wenye HIV positive, watu ambao wamefukuzwa na wamezaa kisa hawazai.
Hallelujah.
Tunampa mimba hapa hapa, tunampa mimba hapa hapa.
Hallelujah.
Haleluya! Yaani hapa hapa anapokea. Haleluya! Maanisha kwa sababu aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko utasa. Haleluya!
Amen.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo mpaka kule Ufunuo, hakuna hata mtu mmoja aliyekufa kwa ajili ya utasa. Si kama unanielewa?
Amen.
Ndio maana kama kweli mtumishi wa Mungu nimesimama mahali hapa, hakuna mtu atakayesimama nyuma yako kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu amesema atakulinda pamoja na mabaya.
Amen.
Tena amesema kwamba wale wabaya wako ataweka kwenye nyayo, atawakanyaga kanyaga kama mavumbi ya njiani. Nani hakuweza kubishana na wewe? Haleluya! Unajua pengine hamjaelewa, na ndio maana Roho Mtakatifu aliniongoza siku ya kwanza ya leo niweze kuwafundisha kwamba huyu Mungu ambaye tunamhubiri usiku wa mchana ni nani. Haleluya. Ili nikianza kufundisha kuanzia kesho na kuendelea, miujiza itakayoanza kutendeka hapa, tusiulizane maswali, kwa sababu utakuta tayari nimeshawafundisha kwamba Mungu ni nani.
Amen.
Haleluya. Kichwa cha somo kinasema Mungu ni nani? Haleluya.
Amen.
Mungu ni nani? Bwana Yesu apewe sifa. Unajua katika maisha ya kawaida kuna watu ambao pengine wanaongopeana mtaani. Amen. Kuna watu pengine ambao wanapiga stori kwamba wanaamini bwana mganga ni mkubwa kuliko bwana Mungu, which is not right. Haleluya. Haleluya. Na leo ndo tutajua kwamba bwana mganga na bwana Mungu ni nani zaidi. Si kama unanielewa? Haleluya, maji moto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa msisubai zubai au mnanishangaa? Achani kushangaa, huu ni utukufu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo amani inakuja kwenye familia yako kwa jina la Yesu. Waliokuwa wamekucheka leo watalia vicheko vyao, watalia machozi ya damu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Habari nzuri ni kwamba hata kama una mapengo, wewe cheka tu, Mungu atakupa utukufu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inaniambia kwamba heri wanaolia sasa, maana mbinguni watacheka. Haleluya. Hebu acha na majungu ambayo unayasikia kwa watu kwamba wanakusema wewe ni mbaya, lakini Mungu ni mzuri na amekuzaa wewe ni mzuri pia. Haleluya. Hawa wanaokuambia wewe ni mbaya, macho yao yanawadanganya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kuna watu ambao wanafikiri kwamba hapa duniani dunia ni ya kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Wanafikiri kwamba hapa duniani dunia ni ya nani? Ya kwao. Na kuna watu wanaenda kinyume na maandiko matakatifu ya Mungu kwa sababu wametengeneza mawazo ya kuwaaminisha watu ili tuweze kukubali maneno yao, alafu tumwache Mungu aliye hai. Sijui kama tunaelewana hapa. Haleluya. Twende pamoja na mnisikilize kwa makini. Kuna watu wametengeneza idea, kuna watu wametengeneza mawazo, wamewaambukiza wengine kuwaaminisha kwamba wao wanaweza kila kitu, na ili waweze kumsahau Mungu wao.
Lakini leo siri imegundulika kwa jina la Yesu. Ninakuja kutoboa siri zao leo. Ninakuja kupasua anga kwa jina la Yesu. Aliyeniumba kwa mfano wake amenituma jioni ya leo niweze kuleta ujumbe kwenu nyinyi leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Natolea mfano. Kuna watu wakipata matatizo huwa wanakimbilia kwa waganga. Asilimia kubwa sana wanakimbilia kwa nani? Kwa bwana mganga. Haleluya. Hiyo ni moja. Lakini pia ukikuta mtumishi wa kweli wa Mungu anafanya miujiza kwa kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa kupitia Yesu Kristo, kwa kupitia Mungu aliye juu, watasema kwamba huyu mtu ni Freemason. Si tunaelewana? Wanasema kwamba huyu mtu ni nani? Sasa kwa mawazo ya kawaida unaweza ukajiuliza kwamba je, Mungu hawezi mpaka wampe utukufu Freemason? Mungu hawezi mpaka wampe utukufu mchawi? Mungu hawezi mpaka wampe utukufu mganga? Alafu sasa cha ajabu, mara nyingi sana, asilimia kubwa waganga nyumba zao hauwezi kuingia wima kama hivi nilivyosimama mpaka wainame chini. Alafu mganga anakuambia kwamba nitakupa utajiri, na wakati ana nyumba ya nyasi. Kajenge nyumba yako kwanza, alafu nipe utajiri mimi. Nenda kanunue gari, alafu nipe gari mimi. Uweze kuniambia utanipa gari na wakati wewe unatembelea baiskeli. Hata okamone wewe, sijui kama unanielewa. Ndio maana Hosea anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu ni tajiri, na yoyote anayemuomba Mungu lazima atamtimizia ili aweze kutimiza Bwana, aweze kutukuzwa mwana katika Baba. Bwana Yesu apewe sifa sana, kwa sababu come on, yeye aliumba vitu vyote. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa leo nataka nikupe ujumbe ambao unasema Mungu ni nani. Sijui kama kuna mtu amefunua kitabu cha Zaburi, Zaburi 90 na ule mstari wa pili. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna mtu amefunua hiyo sehemu, naomba nisome, au kama naweza nikasoma mwenyewe pia sio mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda haraka haraka kwa sababu muda hauruhusu. Kuna watu naona wana,
Zaburi 90 mstari wa 2 nasema, kabla haijazaliwa milima.
naomba usimame juu. Hiyo ni maneno ya Mungu. Gaini, punguza gaini, punguza gaini. Biblia inasema kwamba kabla haijazaliwa milima, kabla ya misingi ya dunia kuwepo, yeye ndiye Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Punguza hizo geni tafadhali. Haleluya. Kwa maana kwamba Mungu alikuwepo kabla ule mlima gani? Kitengela haujakuwepo. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla hata maji moto haijakuwepo, Mungu alikuwepo. Kabla hata magari unayoyaona hayakuwepo, Mungu alikuwepo. Mungu alikuwepo kabla huo utajiri wako alikuwepo. Bwana Yesu apewe sifa. Vitu vyote unavyoviona na visivyoonekana viliumbwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa swali la kujiuliza, kama vitu vyote havikuwepo ila Mungu ndiye aliyekuwepo, leo kwa nini bwana mganga ajidai ni mkubwa kuliko Mungu? Mama, hiyo pochi yako haikuwepo, lakini Mungu alikuwepo. Haleluya. Mungu, ndio maana Biblia inasema kwamba mtumishi wa Mungu pale amesema, baba yetu anasema kwamba Mungu yeye ni Alfa tena na Omega. Yeye alikuwepo mwanzo na yeye anajua mwanzo wako, lakini pia sio mwanzo wako tu anaojua, pia anaujua mpaka mwisho wako. Sasa waulize wale washakunako wanaokuambia kwamba nitakuua, uniue wewe ni nani? Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama unanielewa, naongea na watu hapa. Kuna watu wanasema kwamba turarola kama oribora. Wewe ni nani? Nasema wote waliotamkia maneno yatawarudia wao kwa jina la Yesu Kristo na Nazareti hai.
Orisekerebosika. Kwa sababu Biblia inaniambia katika Mithali 26:27, na lile shimo walilolichimba kwa ajili yako watadumbukia wao wenyewe. Si kama unanielewa? Kama walituma mabundi nyumbani kwao, kama walituma mabundi nyumbani kwako ili waje kuharibu watoto wako, watoto wao wao ndio wataharibikiwa kwa jina la Yesu. Wakikuuliza nani kasema hivyo, mwambie kijana mmoja mweusi kama mkaa amesema hivyo, wakota mzuri. Haleluya. Nasema watu waliokuloga tutawaroga wao kwa kutumia uchawi wa Mungu. Nasema hivyo, watu waliokuchimbia mashimo wao ndio watakaodumbukia. Watu hata waliokukataa, kama kuna bwana wako anakukatakataa, mwambie nenda, kuna mtu mmoja anakuja atanipenda na nitamuita sweetheart husband. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, Biblia inaniambia kwamba Mungu ni mume wa wajane. Usihangaike kumtafuta mtu ambaye atafutike. Huyu Mungu ukimpigia tu, tena ukimpigia tu kwenye Biblia anapokea, anaongea na wewe, anakuonyesha asiyoyajua. Oh, Yeremia 33:3 inasema, Yeremia 33:3 inasema kwamba niite nami nitakuitikia, na sio kukuitikia tu, bali nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Ngoja nikwambie, Biblia inasema kwamba Mungu anawajua watu wake. Mchungaji anajua, kondoo anajua sauti ya mchungaji wao. Ukimuita Mungu, ukimuita Mungu na yeye anaitika mwanangu. Unamwambia kwamba kuna bibi mmoja pale jirani anataka kuniua, anakuja anaambia yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Anaanza kumteketeza, anaanza kumharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Najua unasikia uchungu, na mimi acha waendelee, napiga hapo hapo, siachii. Haleluya. Nasema lazima wajue kwamba yuko Mungu ambaye yeye ni mwana. Huyo ndio Mungu wa Nazareti aliye hai. Huyo ndio Mungu ambaye anaishi. Huyo ni Mungu mwenye upendo wa ajabu. Huyo ni Mungu tukitamka jina lake wachawi wanatetemeka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Haleluya wapendwa. Naomba mtu anifunie, anasomee kwenye kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu,
Yohana. Naam. Ehe. Twende.
naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwa uzima, nao uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kwamba hapo mwanzo, hapo mwanzo, hapo mwanzo, hapo mwanzo kulikuwa na neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hilo neno lilikuwa kwa Mungu. Haleluya. Hilo neno lilikuwa kwa Mungu. Na hilo neno lilikuwa ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa maana kwamba Mungu alikuwepo kabla vitu vyote. Ndio maana Mungu anaweza kufananishwa na neno. Haleluya. Mungu anafananishwa na neno na Mungu anafananishwa na nuru. Haleluya. Tuache kushangaa. Acha pite zake. Naomba mconcentrate hapa. Alafu kesho nitashangaa kukuona kwamba unaenda kwa bwana mganga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwamba Biblia inasema kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, na hilo neno lilikuwa kwa Mungu, na hilo neno lilikuwa ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inaendelea kusema kwamba hakuna chochote kilichofanyika bila hiyo kitu. Hakuna chochote kilichofanyika bila kupitia hilo neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kwamba kabla ya misingi ya dunia, kabla bibi yako, bibi yako na bibi yako na bibi yako kuzaliwa, alikuwepo Mungu. Haleluya. Na ukisoma kitabu cha Yohana sura 4 mstari wa 24, Biblia inaniambia kwamba Mungu ni roho, na wao wamwabuduo yawapasa kuabudu katika roho na kweli. Kwa maana kwamba Mungu ni roho. Bwana Yesu apewe sifa. Ngojeni kwanza niwalainishie. Katika mwili wa binadamu kuna vitu vitatu ambavyo vinaumba mwili wake. Cha kwanza kinaitwa mwili, cha pili kinaitwa nafsi, cha tatu kinaitwa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini katika mwili wa binadamu roho huwa haifi. Si tunaelewana? Roho haina mwili wala roho haina jinsia. Roho ipo kama roho, ndio Mungu. Ndio maana Mungu hakuna hata siku moja. Come on, Roho Mtakatifu kuna kitu ananielekeza hapa. Roho hakuna siku moja ambapo tu labda Wakristo au waumini wote au wanakijiji wote wakakusanyika wakasema kwamba tunaenda msiba wa Mungu. Leo tunaenda msiba wa Mungu. Lakini watu wanakusanyika wanasema leo tunaenda, baadaye wanakufa, lakini Mungu anaishi. Sijui kama unanielewa. Huyo bwana mchawi unayemthamini anakufa, tunamfukia, tunakula kipunga, tunaondoka, lakini Bwana Mungu anaishi toka milele na milele. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana ujue kwamba mtu akifa, usalama wake wa kupona uko mikononi mwa Mungu, sio kwa bwana mchawi. Sio, unanielewa? Kwa sababu Biblia inaniambia kwamba matendo yako yatakufuata. Na Biblia inasema kwamba kuishi ni Kristo, lakini kufa ni nini? Ni faida. Lakini haiwezi kuwa faida kama wewe hauna tumaini kwa Mungu. Naombeni tuelewane. Watu wanajilisha upepo. Wanasema kwamba hicho kitabu katika kitabu cha Wafilipi kinasema kwamba kufa ni faida, lakini kuishi ni Kristo. Kwa maana kwamba sio kila mtu atakayekufa atafurahi. Kuna watu ambao wataomboleza milele na milele. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaoishi milele ni wale watakatifu wa Mungu wenye kusikia neno la leo wakalifuata. Si unanielewa? Sio kila mtu ataishi milele, kwa sababu Biblia inaniambia kwamba anawajua watu wake wenye kusikia torati yake, wenye kujua nini thamani ya Mungu, wenye kusikia neno na kulifuata. Hao ndio watakao kufa wanafurahi. Lakini wale ambao hawaelewi chochote, hao ambao wanadharau Injili, wale ambao hawataki kuokoka jioni ya leo, watakuwa wanasaga meno na kilio cha moto kwenye tanuru. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alafu ngojeni niwaambie kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda sana binadamu. Haleluya. Mungu anapenda sana watu. Yaani Mungu anatupenda sana. Mungu anatupenda sana. Kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 25 mstari wa 9, lakini pia ukija ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 21 mstari wa 3, Biblia inasema hivi: maskani ya Mungu ni miongoni mwa binadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Na yeye atafanya maskani ndani mwao. Sasa huwezi kumkaribisha Mungu kirahisi rahisi hivi na tunguli zako. Hauwezi kumkaribisha Mungu kirahisi rahisi hivi aingie ndani yako bila kusikia neno la Mungu na kulifuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwamba ndio maana tumewekwa sisi watumishi wa Mungu kwa ajili ya kuja kukukumbusha lile neno ambalo tuliachiwa na Yesu Kristo, kwamba wakati umefika wa kuachana na watu wa ajabu ambao wanakupotosha, ili usiuone ufalme wa Mungu, ili uweze kuikimbilia hiyo nuru ambayo inang'aa leo. Haleluya. Najua watu wengine wamezoea sana injili za ndio maana alisema mtafute sana Mungu na mengine utafanya nini? Utazidishiwa. Kwa sababu Mungu akiamua kukuinua hakuna mtu anaweza kukushusha chini. Mungu akiamua kukuinua na kuinua kweli kweli, hata wale maadui wasiokupenda watabaki tu kusema kwamba namchukia mtu fulani, lakini ndio tayari Mungu akisha kuinua, hata kama wasipopenda, ndio tayari ameisha kuinua. Sasa inabidi tu akubaliane na wewe, lakini hapo inabidi umkubali kwamba Yesu Kristo ndio mwana wa pekee wa Mungu. Sio, unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika maisha ya kawaida sisi hatupendani. Ukweli ndio huo.
Yaani usije ukashangaa kwamba we mama wanapenda kwamba ulivyompakata huyo mwanao. Wengine wanatamani wamuondoe, lakini hawawezi. Habari wafikie ni kwamba hawawezi, kwa sababu Mungu amekuona machozi yako na amekuwekea ulinzi. Kwa hiyo hata wafanyeje hawataweza. Na hapo kukanyaga hapa ndio wameharibu kabisa, na wanajua kwamba nimeshafika. Na muendelee kuwapa salamu, waambieni kwamba kuna injili inahubiriwa pale center. Bwana Yesu apewe sifa. Usionee aibu injili wewe. Ukiwa unaionea injili aibu wewe una pepo. Uje hapa nikupe dozi ya Bwana. Haleluya. Hauwezi kuionea injili aibu, kwa sababu mwanaume Yesu Kristo aliweza kujitoa, akachukua masikitiko yetu, akafa pale msalabani ili uweze kuwa huru. Ni nani wa kukutisha wewe? Tena wale wanaume ambao mnawakataza mama zetu wasije kanisani, mkome. Tena mkome. Bwana Yesu apewe sifa. Kama wewe mwanaume umebeba tunguli kivyako, kila mtu atazikwa na kaburi lake. Mwachie mke wako ajue Mungu. Kama hutaki kuja kanisani, ni wewe, tembea na biti. Haleluya. Kuna wimbo fulani unaimba, utabeba mwenyewe, si nini? Si mzigo wa nini? Mzigo wa dhambi, si ndio? Sasa na nyie muwe wajanja, sio kwamba mnapelekeshwa pelekeshwa tu. Haleluya. Kwenda kwa bwana mganga akupelekeshe na kuja kutaka kujinisua kwenye mitego yako, bado tunamsikiliza mwanaume wako. Kuna vitu vya kumsikiliza, lakini sio kukuzuia kuja kuona ufalme wa Mungu. Hapo wanasema aka katoto kametoka wapi? Nimetoka mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema leo hakuna jiwe litakalosalia kwa jina la Yesu. Hakuna jiwe litakalosalia kwa jina la Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Unajua kuna wakati kipindi nimeitwa na Mungu mwaka 2004 nilikuwa sielewi nini kinaendelea. Lakini nilipojaribu kumtafuta zaidi, Mungu akanionyesha mambo.